Tuko hapa katika kituo cha mabasi cha Magufuli, mabasi ya ndani mkoani, sisi kwa kushirikiana na wadau wetu, hospitali ya Kilwa Road, polisi pamoja na halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa lengo kuu la kuadhimisha siku ya ugonjwa wa presha ya macho au unaita shinikizo la macho. Ugonjwa huu huwa unaadhimishwa kila mwaka ifikapo Machi, na safari hii sisi CCBRT na wadau wetu tumeamua kupita katika jamii kuhakikisha kwamba tunakuja kuwafata wadau au watu wetu ambao tumekuwa tukiwatibu wakija mahospitalini kwetu na kuwafuata mahali ambako wanafanyia kazi. Na safari hii tumewalenga hasa madereva wa mabasi yaendayo mikoani pamoja na wale wa malori. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wakati mwingine huwa wanakosa nafasi ya kuweza kufanya check up ya mara kwa mara kwa ajili ya afya ya macho yao, na macho yao wanafanya kazi muhimu sana barabarani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba abiria na mali zao wanaweza kufika salama huko waendako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wetu. Leo tunaendelea na zoezi hili hapa na tutaendelea nalo kwa wiki nzima. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waweze kufika kwa wingi na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata huduma hii muhimu ambayo wataalamu wanatueleza kwamba ugonjwa wa presha ya macho au shinikizo la macho ni ugonjwa mmoja mbaya sana kiasi kwamba mimi na wewe unaweza kuwa umetupata bila kuwa hata na dalili za mwanzo. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibuni, na tunaamini kabisa kwamba mpaka mwisho wa hili zoezi tutaweza kuhakikisha kwamba tumewasaidia na kuwaona ndugu zetu wengi ambao wenye matatizo. Lengo letu ni kuwafikia watu wengi kadri iwezekanavyo, na tangu jana juzi tumeanza hadi leo zaidi ya watu 400 madaktari wananiambia wamekwisha wahudumia, baadhi yao wamewapa ushauri, baadhi yao wanajaribu kuwarifari kwenda hospitali kwa ajili ya kuangaliwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba bado nafasi tunayo, kwa hiyo atakayeweza kuona taarifa hii aweze kufika kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma.
Tuko hapa Magufuli Bus Stand kuadhimisha siku ya ugonjwa wa shinikizo la macho. Siku hii inaadhimishwa duniani kati ya tarehe 10 mpaka tarehe 16. Tuko hapa kwa muda wa siku 3 tukifanya uchunguzi na upimaji wa ugonjwa wa presha ya macho pamoja na kuwapa ushauri, na wale ambao tunawabaini na ugonjwa huu tunawaanzishia matibabu na kuwashauri waje hospitali ya CCBRT kwa uchunguzi na matibabu zaidi. Ugonjwa wa presha ya macho ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika, lakini pale ambapo utashindwa kuzuilika unaweza kusababisha upofu usioweza kutibika. Ugonjwa huu hutokea pale ambapo presha ya macho inazidi kiwango chake. Kiwango cha presha ya macho ni 10 mpaka 21 milimita of mercury. Kinapokuwa zaidi kinaweza kuharibu mshipa wa fahamu. Huu mshipa wa fahamu wa macho ndio ambao unaopeleka taarifa kwenye ubongo kutafsiri vile vitu tunavyoviona. Kunapotokea changamoto ya huu mshipa kuathiriwa na shinikizo la presha ya jicho, mshipa unaweza kuharibika na kumsababisha mtu apoteze kuona. Watu ambao wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu wa presha ya macho ni wale wenye miaka 40 na kuendelea. Hivyo tunashauri mtu anapofika miaka 40 na kuendelea kufanya uchunguzi wa mara kwa mara ili kuweza kubaini kama ameanza viashiria vya presha ya macho au hapana. Kama atakuwa ameanza viashiria vya presha ya macho, tunao uwezo wa kumsaidia mtu huyu kuweza kutibiwa asiweze kupata upofu. Dalili ambazo mtu anaweza kuwa nazo anapokutwa na ugonjwa wa presha ya macho ni kupoteza kuona. Katika hatua za awali, mtu anaweza asiweze kujua kama ana ugonjwa huu kwa sababu hauonyeshi dalili zozote. Wengi ambao tunawapokea katika kituo chetu cha afya pale CCBRT wanakuwa wameshaathirika kwa kiwango kikubwa na hivyo kuwapelekea kukosa kuona vizuri. Matibabu kama nilivyoainisha hapo awali yanalenga zaidi kumsaidia mtu kuto kupoteza uono zaidi. Kiwango ambacho mtu tutamkuta nacho tutamsaidia yeye kutoendelea kupata kupotea kuona zaidi. Na matibabu yako ya aina mbalimbali ikiwemo matumizi ya dawa ambazo zinamsaidia mtu kushusha hiyo presha ya macho na mwishowe kusaidia ule mshipa kutoathirika au matibabu ya operation.
Na leo tumepata tena watu wanaokuja kututibu wa CCBRT, tumekuja kucheki pressure, tumekuja kucheki nani macho. Kwa kweli tunamshukuru sana mama. Tunatamani hata angekuja kututembelea na hapa Magufuli bus terminal.
Na huduma yenyewe iko faster, sijachukua muda mrefu, kama dakika 25 nishapata huduma ambayo naingia kwa daktari nimalize.
Yetu.
Kwa nini tunashauri watu mje mpime presha ya macho? Presha ya macho ni ugonjwa ambao sasa hivi umekuwa hatarishi duniani katika field ya macho, kwa sababu ni ugonjwa ambao hauna saini moja kwa moja kwamba ikitokea labda umeumwa kichwa au umetokea kwamba umejisikia mgongo unaumwa kwamba tupate moja kwa moja nafasi ya kusema kwamba hiyo ni presha ya macho. Ni ugonjwa ambao haujajulikana moja kwa moja sababu yake. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wengi wapate kupima, kufanya screening ya mara kwa mara ya macho yetu. At least hata kama unakuwa busy, baada ya miezi 6 unakuja kucheki afya ya macho yako ili uweze kujua.